Mungu akija kwako na kitu fulani, kile kitu sio bora cha mwisho alichonacho. Kile anachofanya kwako, anachokuletea sahihi, ni utangulizi wa makubwa na bora zaidi ambayo yanakuja nyuma ya hilo. Mara zote Mungu huwa anaicheck mioyo yetu kabla hajatutendea mambo makubwa, na haicheki kwa mambo makubwa, anaicheki kwa mambo madogo anayotutendea. Don't be slow to recognize God at work in your life. Be very quick. Ufundishe moyo wako kuwa haraka kumtambua Mungu anapofanya kwenye maisha yako, kwamba huyu ni Mungu huyu. Vingi ya vitu tunavyoita bahati sio bahati, ni Mungu. Vingi ya vitu tunavyoita mtu fulani amenisaidia, the truth nyuma ya hayo mambo yote ni Mungu. Lakini hicho kimekuja kuangalia moyo wako, utakuwa ni mtu wa shukurani ama utachukulia kawaida. Unapochukulia kawaida, haya yaliyo nyuma, yaliyo bora zaidi ambayo yalipaswa kuja hayaji. Shukurani ndio inayofungua mlango wa kile kilichoanza kama kidogo kuongezeka. Kila kizuri ambacho Mungu anakupa, hata kama ni kikubwa, ni utangulizi tu wa makubwa zaidi yanayokuja nyuma ya hicho. Usipokee baraka ya Mungu kana kwamba ndio baraka ya mwisho. Ipokee baraka ya Mungu kama vile ni utangulizi wa baraka nyingi zinazokuja nyuma ya hiyo baraka. God is trying to tell you kwamba ukiniamini ninaweza nikafanya zaidi, ukiniamini ninaweza nikakupeleka mbele zaidi. Hicho anachofanya ni message kwako. Kuna kitu Mungu anazungumza na wewe kwa ukarimu ambao amekuwa akikuextendia. Kila ukarimu wa Mungu ni message kwako kwamba anaweza akafanya zaidi kama ukimwamini zaidi.